Habari za Ijumaa hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanya biashara katika mtaa wa Mnazi Mmoja uliopo kata ya Jangwani wamedaiwa kugoma kulipa ada ya ulinzi shirikishi na hivyo kuathiri jitihada za serikali za kupambana na uhalifu ndani ya mtaa huo. Akiongea na Kurasa hii leo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa huo amesema panapotokea tukio la wizi au uhalifu, lawama zote zinaelekezwa kwa mwenyekiti, lakini inapofikia swala la utoaji wa ada ya ulinzi shirikishi, wafanya biashara wamekuwa wakigoma kutoa fedha hizo.
Wafanyabiashara wamekuwa wagumu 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 wa kulipia ulinzi shirikishi, mpaka kamanda wa jeshi la polisi Simon Sirro amesisitiza sana kulinda ulinzi shirikishi, na kila hata kwenye vikao vyetu tunazungumzia sana ulinzi shirikishi, lakini ukichukua unaleta mkutano na wananchi, wafanyabiashara wamekuwa wagumu sana kuhudhuria kwenye mikutano na vivyo kutolipa ulinzi ada za shirikishi ambayo ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Wanasema kwamba wao, msemo wenyewe wa wafanyabiashara kwamba wanalipa ada nyingi. Wanasema kwamba wao wanalipa kila nani ada nyingi sana wanatozwa na serikalini. Umeona, lakini sio sababu hiyo. Ulinzi unataka uanze kwa kwanza mwenyewe, jilinde kwanza mwenyewe. Lakini wao wamekuwa wagumu wagumu sana. Wafanyabiashara wote wa Kariakoo kulipia ada ya ulinzi shirikishi imekuwa tatizo kubwa sana. Lakini likibiwa duka, livunjwa duka au nini, mtu kaka apolwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa anakuta anapewa lawama nyingi sana mpaka akota nani anashindwa. Lakini sisi wananchi jamani, tunawaambia njooni kwenye vikao vyetu vya ulinzi shirikishi, tunaita polisi wanakuja kutoa mada za ulinzi shirikishi, wanaitikia, tukiwafuata hakuna kitu.